Kwenda kule mbele, watu wako wanasemezana, coalitions are being formed, there will be alignments and realignments. We do not have permanent enemies in politics. We do not have permanent friends. What we have are permanent interests. Sijui kama mnanielewa. Na lazima tukae tuitane nyuma ya hema kama vijana wa nyumba ya Mulembe. Tuangalie interest yetu itakuwa wapi. Mimi nimeona UDA na ODM wako wanasemezana, mambo yanaenda mbio. Ujue mimi na huyu speaker ni marafiki sana. Ujue watu wanafikiria mkiwa vyama tofauti ninyi ni maadui. Hapana. Watu wanafikiria wewe ukiwa upinzani, huyu ako kwa serikali, ninyi ni maadui. Hapana. Sisi na huyu Weta na Musalia Mudavadi, hawa wakiwa serikali, mimi nikiwa upinzani, bado tuko marafiki.
Mimi nimeingia na Kenya Kwanza, and I want to assure you, Eugene, whatever is being negotiated between UDA and ODM, Ford Kenya's position is very safe. Don't worry. We negotiated and we are negotiators and we are there. We are very safe. Tuangalie vizuri, Eugene. I agree. Let's unite. I've talked with Oparanya. I've talked with Musalia. Na ukiangalia vile tulivyo, Oparanya, Musalia, Papa wa Roma, we are on one side. Sasa wewe ndugu yetu mdogo, come to where we are, ili tujenge timu kubwa so that we can be able to bargain harder and better. Mlango iko wazi. My brother, if it is me to open the door, nitafungua. Na mimi nimesema in the future when one of us, na mimi nimeambia watu wa Mola alituambia weka mabega wapande, siku ile wewe utataka kupanda watakuwekea mabega. And that is what leadership is all about. At the time we see dalili ni mzuri, if I see you have a better chance, I'll stand behind you. If you say I have a better chance, I expect nothing less from you. That is what it should be. So tutembee pamoja, sisi tuko katika serikali, nyinyi mnawinda serikali.